Kibena shoga yangu. Nimezunguka kote huko na kutafuta sija kuona, kumbe uko huku.
Niko huku shoga yangu naosha vyombo.
Naona unaosha vyombo.
Mwanamke usafi.
Mwanamke mazingira shoga.
Karibu mwaya we.
Asante.
Karibu shoga yangu. Mambo vipi?
Safi nzuri.
Za kwako? Karibu.
Asante. Mimi na ujumbe shoga yangu.
Usiniambie. Ujumbe gani?
Nimeisikia ada kubwa.
Ehe, kitu gani?
Lakini siri shoga yangu.
Hebu nipashe dada.
Yaani
Dada kubwa.
Huyu
Dada kubwa huyu shoga yangu mimi.
Kumbe nani?
Subiri. Nakwambia kama ni dada kubwa subiri.
Lakini sikia. Naomba usinichonde chonde shoga.
Nini? Nawezaje kukana maneno kama haya? Nawezaje?
Unaona sasa?
Nawezaje?
Umeshaharibu, umeharibu, umeharibu. Kama ni hivyo mimi sitokaa nikakwambia Kibena tena kitu kingine.
Poa shoga yangu. Nashukuru kwa ujumbe. Asante shoga yangu.
Asante, ngoja nitoke.
Ndio unaenda?
Ndio naenda.
Haya, nashukuru best. Best nakushukuru.
Asante.
Dada kubwa.
Shoga yangu mwenyewe huyo, shoga yangu Haya, wapi tena kiguru na njia we naye utulii nyumbani? Kwani vipi?
Huu mguu unaoniona niko nakuja kwako.
Ehe.
Bi kubwa, dada yangu, shoga yangu. Nilivyokuwa nakuamini na kuona kama ndugu yangu wa karibu, kama dada yangu, mambo yangu ya ndani na kuja kukwambia unanimwagia nje. Dada yangu wewe, bi kubwa wewe.
Mimi Mimi Kibena.
si namna wewe. Kumbe nani? Si wewe? Wewe si ndio bi kubwa?
Nimesema nini? Nimesema nini?
Ah, dadangu wewe kiboko.
Nani Nani
Dadangu wewe kiboko? Sina hamu. Sikujua.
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 Sikujua huyu huyu. Huyu sikujua anajifanya mlokole.
Huyu sikujua namjua wewe. Huyu sikujua.
Anataka kunichonganisha mimi na wewe. Anataka kuchukua nafasi yangu, si ndio? Haniwezi, nakwambia kwa taarifa yake. Sikujua huyu atanitambua, ananijua dada kubwa, ananisikia. Anaujua mziki wangu, ananisikia.
Si namna wewe dada.
Hivi unaniambia ukweli au unanitania?
Nakwambia si namna wewe. Hivi nilikuwa nafanya shughuli zangu niache.
Eh?
Nilikuwa nakufuata huko huko.
Tulia mdogo wangu. Tulia shoga yangu, tulia. Wala tusigombane mimi na wewe. Huyu sikujua asitafute kunigombanisha mimi na wewe. Kwake kwani mbali? Kwani mbali kwake? Twende nakwambia tusipoteze hata muda, manake mimi nilikuwa nakuletea sare, lakini sasa hata hiyo hamu ya sare tena sina. Twende.
Kwa hiyo twende.
Nakwambia twende, twende.
Yaani hapa nilipo nimekaa, nilikuwa nafanya shughuli zangu nikaacha, nikasema sikubali.
Ukweli utajulikana huko huko.
Yaani wewe ndio kunifanyia hivyo? Ha.
Shoga, umenitafutia matatizo.
Tatizo gani?
Hukuwepo, malaika yako alikuwepo. Hivi unamjua si yule mdada gani wa hapa anayekaa hapa sokoni hapa? Yule mdada mmoja hivi mnene, sio mnene sana, mrefu hivi mweupe. Dada amekuja amenichamba, unajua kuchambwa dada.
Dada yake Mkwizu?
Kumbe mnajuana.
Kafanyaje?
Hey. Dada alikuja nilichambwa dada. Chambwa hakunibakisha. Nilikula unajua kipepsi afu nikajifanya na mimi nimo. Ti bado nusu niangukie kwenye ukuta. Mkomeshe mtoto wako anatembea na kakaangu.
Alichokuchambia hicho ndo kilichomleta eh? Subiri. Mimi nitajua nikabiliane naye vipi.
Kuchamba anajua. Sikubakishwa. Kinywele sijui uendi saluni, muone nzo bana sijui nini, nilichomuuliza kikamuuma, nikamuuliza kwani wewe ulitaka ule kakako tembee naye mwenyewe? Ndio basi na wewe kaka yako. Nikamwambia mimi nimeolewa kwa mume wangu anaitwa Muhogo mndani. Kakaangu vipi? Maana kushangaa umekuja na mapana kwa ajili ya kakako inakuhusu. Oh, kavunja ndoa ya mtu, nakwambia wewe mwanao mkomeshe, sijui nini. Nikamwambia siwezi kumkomesha dada. Sijui kwa lipi sielewi nimkomeshe mwanangu. Mwanangu kakaangu mdogo. Nikamuuliza anasoma nasari. Oh, kakaangu mdogo. Nikamwambia kakako mdogo kadi la kliniki analo mwanangu ndani. Bibi samahani haya kuhusu nataka utembee naye. Nimemchamba. Ila dada kila akisogea hivi nasema sasa nakufa.
Sasa sikiza kwa mamangu. Mimi nakwambia dawa yake ninamchemshia. Utakuja kuniambia wewe, subiri.
Kwa hiyo ule kakake yule kweli bwana wako.
Mama, sasa wewe na hizi habari unazosema.
Yule mkaka wa hapo nyumba tatu mwenye maboda boda pale sijui matatu. Anaitwa nani, Lama nani yule?
Mama. Si huyo hapo bwana.
Si anakuja kila siku anahangaika, mwanangu ana boda boda tatu. Ukamkataa ukambebe yule kinyangalakata tuje kutaka kuumizwa pale kwa mwanamume nyasi hoja mkononi kwa mwanamume yupi pale?
Mimi nishakwambia wewe yule subiri, mimi nitakuja kumtengenezea kitu. Nitakuja kumtengenezea kitu utaamini. Hizo habari sijui za huyo mwenye maboda boda sijui manini mimi sitaki.
Anauliza anakupa hela yule uliokuwepo naye.
Mama.
Maana yule namuona anashinda tu pale na wavulana wa boda boda story tu. Hivi hata kazi anafanya yule. Maana tuje kuumizwa kwa heli. Lakini kwa yule bwana gani sasa?
Basi aishi bana.
Linakuuma.
Basi mama.
Huyu hapa. Huyu hapa. Sikujua. Sikujua. Unanijua mimi nani?
Da kubwa.
Dada kubwa, si ndio? Kumbe unanifahamu vizuri eh? Na mziki wangu unaujua hujui? Unaujua. Umekwenda kumwambia nini huyu?
Sijakwambia kitu chochote Kibena.
Nini? Unaniluka?
He nini?
Unaniluka?
Sijakwambia kitu chochote.
Wewe, wewe, wewe unakuja nyumbani kwangu wewe? Si unakuja nyumbani kwangu wewe?
Kama nilikuja
Uniambia kama mwanamke anasema, kama mwanamke anasema.
Subutu.
Sasa subiri. Nainua mguu wangu nije nikuone nyumbani kwangu. Ehe. Kaondoka nakwambia, naomba uniambie moja mpaka zedi. Umeniona? Eh? Mtu mwenyewe wa kanisa wewe utanipata wapi mimi mwangalie vile? Dada kubwa Magomeni nzima anajulikana. Aniambie.
Ni kweli da kubwa. Mimi nilienda asubuhi kwa Kibena nikamkuta anaosha vyombo. Lakini lengo langu halikuwa kwa kile kilichotokea. Lengo langu kubwa lilikuwa ninamtafuta Kipemba. Ni mwanaume ambaye nimetokea kumpenda. Kila nimejitahidi kila njia. Kipemba hanielewi kabisa.
Yaani nimejitahidi kupita pale ili niweze kumpata Kipemba. Yaani hana hata ile mdi, yaani hata hanifikirii. Nikawa nimefikiria ni jinsi gani ambavyo ningeweza kwenda kwa Kibena ili nimweleze. Nilivyofika pale dada yangu nikashindwa kabisa kumwambia, ikabidi niseme hivi ili niweze kuondoka dada yangu.
Ala! No, hebu tulia, hebu tulia. Ulikwenda feri kumfuata nani? Kipemba. Hivyo ndo wanavyofuataga wanaume hivyo.
Nampenda.
Lo, unalo bibi limekushuka. Ukome, nakwambia ukome. Kama ungekuwa unamtaka Kipemba, ungekwenda taratibu kwa Kibena. Mbona Kibena mtu mzuri tu? Unataka kunichonganisha mimi na Kibena?
Usifanye hivyo.
Wewe ungekwenda shogangu Kibena, eh. Mwenzako mimi nimezidiwa, mwenzako nampenda Kipemba. Mbona angekuunganisha tu taratibu kuliko kunichonganisha? Tena wewe umenikuta leo siku ya leo mudi ya aibu, ningekutandika makofi.
Naomba unisamehe dadangu.
Shenzi mkubwa wewe.
Nisamehe, nisamehe dadangu, naomba unisamehe.
We nyanyuka, usinipigie magoti mimi, kwenda zako huko mpumbavu mkubwa we. Nyo.
Mara tumeshaamka. Vipi napunga upepo?
Wewe mwanamke wa aina gani? Dakika 5 tu mara haupo. Hey. Yaani kama umechanjua mavi ya fisi.
Nikwambie kitu Kingwendu. Nilivyoona umepumzika, afu nimeenda kwa chakula cha mchana ili nisiondoke nikae na wewe mume wangu. Nilikuwa ni bora nikimbie kanunue mkaa kwa ajili ya chakula cha jioni. Mkaa si wa mume wangu eh. Ili nikipumzika nimepumzika.
Hiyo haijalishi, mimi kama mumeo kila siku nakwambia hata kama nimelala, unatoka kokote unakokwenda lazima uniamshe, uniage. Mume wangu nakwenda kununua mkaa. Mimi napata shida, nataka maji ya kunywa kunituma simuoni.
Nilijua ndakusumbua kwa sababu umechoka na safari. Nilivyoona umelala huko hoi, nikasema hebu nimwache mume wangu apumzike mimi. Niko na kununua mkaa ili nimwandalie chakula cha jioni.
Eh.
Ah.
Okay.
Kwa sumu ikakujaa wivu.
Huo ujinga bwana. Ujinga huo.
Muone bwana. Mwanaume amejaa wivu kwa kitu gani? Mimi tu.
Lazima nijie wivu, wewe mzuri.
Sasa hiyo kuchagua. Chezea Kingwendu.
Wewe kuachia tu wajinga wajinga masharobaro waniibie.
We. Hujabahatisha. Hebu tuendage bwana, wivu tu. Muone bwana.
Ndaga kuna wazimu ni.
Mume wangu ananipendaje? Ah, kia nani?
Bikididi, acha nikupe pole kwa kweli, leo umefanya kazi kubwa sana.
Mama.
Mimi nahisi acha tukawahi kupumzika, kwa sababu Mwajuma amesema atalala hapa, kwa hiyo majukumu yote umwachie yeye, ukapumzike mapema ili kesho tuwahi. Sawa?
Sawa, kama mama.
Ya, kwenye yale mahesabu kuna kitu chochote kimepungua?
Hapana, vitu vyote viko sawa.
Kiko sawa. Basi uwahi kuondoka nyumbani ili kesho tena tuwahi tukikamilishe hii kazi, kila kitu kiishe sawa.
Nakubali.
Haya, jioni njema.
Ah, lakini mamangu, hebu kwanza.
Niambie mama.
Nilikuwa nasemaje? Si unajua kama huu ni mwezi wa tatu bado sijapata mshahara wangu.
Ni kweli mama. Usizani kama mimi nimekaa kimya. Namwambia bosi na aliniambia nimpe siku 2, lakini naona siku 2 zimepita. Acha nikuahidi. Kesho asubuhi nikifika hapa nitaenda ofisini nimsisitize na uhakika atatoa.
Na hilo saa ingine ndio linapochangia mtu akapata dhambi bila kujitegemea kutokana na mambo kama hayo mamangu.
Usijali mama yangu, haya ni maisha tu. Usizani kama bosi sijamwambia. Nilimwambia, sema labda kesho ofisini nikitoka hapa nimkumbushie na nitamuinsist na kuahidi nitamuinsist ili anipe pesa yako nikulipe. Sio kwamba simkumbushii, namwambia. Lakini aliniambia nimpe siku 2, naona siku 2 zimepita, lakini nakuahidi mama yangu, mimi siku 2 hizi hazitapita.
Sawa jamani. Sawa mwanangu, lakini unajua mimi nina mahitaji chungu nzima. Nikiondoka hapa nyumbani kwangu kama unavyojua hakuna umeme, mafuta taa, sukari hakuna, na vijana wale, basi ndio nashindwa hata la kufanya sina, nifanyeje? Na mimi kazi yangu bado naipenda.
Basi subiri nikupe hii hata kanunue hata sukari nini.
Haya mama.
Chukua shoga yangu.
Haya mama, asante.
Haya, jioni njema.
Haya mamangu.
Hello?
Boss. Nilikuwa nakupa taarifa kwamba Suzy ameshatoka hospitali.
Vizuri.
Sasa kwa bahati mbaya hayuko tayari kuripoti kazini. Sasa nashindwa kuelewa, sijui itakuwaje.
Ndio ameamua hivyo? Okay.
Okay. Wewe njoo. Njoo. Nisikilize. Hapa ofisini. Sitaki nikuone una mazoea na mtu wa aina yoyote. Umeelewa? Mtu wa aina yoyote. Na yeyote atakayekuuliza kitu chochote kuhusiana na ofisi, mwambie sijui au hapana. Majibu haya? Sijui au hapana. Umeelewa vizuri? Hapa karibuni hapa kuna majukumu yanaongezeka. Kwa hiyo kama majukumu yanaongezeka, yeyote atakayekuja kwako kukuuliza chochote, majibu ni hayo. Umeelewa vizuri? Sijui au hapana. Nimemaliza.
Mungu wangu, nyie vipi mtatumiza? Da. Msubiri hapo hapo. Eti wewe mwenyeji hapa eh?
Wenyeji kila siku.
Sema nikuulize. Kuna baba mmoja anaitwa Mzee Muhogo Mchungu. Ni mwenyekiti wa serikali za mitaa, unamfahamu?
Namfahamu.
Unamfahamu eh? Anakaa sehemu gani?
Mara kwanza kwa nakaa huko. Lakini sasa hivi kama nakaa kule.
Unapajua?
Napajua.
Haya, nipeleke mjukuu wangu.
Haina shida.
Afadhali. Kwa nini sipajui? Nilikuwa napajua sana lakini pamenichanganya hapa. Kidogo. Nipeleke, usije haraka haraka tu taratibu. Hapo mzee nimechoka hapa nilipo. Sawa? Ah, twende babu. Wewe utakuwa mume wangu wewe. Au naye mke tayari? Na.
Sasa hivi tushafika hapo, tushafika.
Nimechoka. Wapi? Ah, hapa. Ah. Hatari. Niko hoi.
Tushafika nyumbani.
Kuna dalili ya watu wale mnani?
Je, kaa
Hebu gonga.
naishi hapo, labda ukae kwenye ndoo, uchukue ndoo ukae wasubiri.
Watakuwa wameenda wapi sijui saa hizi.
Sijui wenyewe.
Kwangu. Haya, asante.
Haya naona.
Haya baba, asante. Kwangu. Nimechoka hivi hapa. Wenyewe. Wenyewe. Wapo watu mzungu hamna mtu. Nimechoka. Mungu wangu.
Bosi yupo?
Hapana, hayupo.
Alafu mtoto mzuri kweli, ila ujitambue yani. Ni kama vipi muda mwingine nikutoe hata out. Au unaniambiaje kaka?
Hiyo iko poa.
Sitaki matani, semeni shida yenu.
Unajua watu kama nyinyi ndio mnatupa fuko la hela yani. Umeona? Bosi amekuachia mzigo wetu?
Ya Subi iko wapi?
Ashatumiwa.
Ashatumia?
Hivi nyinyi mnafanya kazi gani?
Anataka kujua kazi zetu? Ipo siku utajua.
Mimi naenda zangu gengeni.
Haya, baadaye.
Haya, poa.
Uniangalizie na lile dagaa pale. Kama utamwona yule kaka bodaboda anapita huku, mwambie aniletee. Karibu.
Habari za asubuhi.
Nzuri. Za huko.
Salama tu.
Bado upo tu?
Nipo. Nimekuja kuwashukuru. Nageuza naondoka. Uchoki? Nimeona si vyema kutendea ubaya, msimlipe ubaya. Bali akutendea ubaya umlipe mema.
Alokutendea wewe ubaya nani?
Mwanao ananiuliza bado upo tu. Ndio namjibu yeye kuwa nipo. Hakutendea ubaya, usimlipe ubaya. Bali mlipe mema. Kilichonileta hapa mimi nimekuja kuwaaga kwa wema tu. Sababu nilikuja hapa nikakaa kutwa nzima. Nikasubiria mpaka mmerudi. Kwa hiyo nashukuru kwa wema wenu, angalau kivuli pia nilichonilinda hapa. Nashukuru.
Kwa hiyo ulirudi kuja kutuambia kwamba tulikutendea ubaya, kuna watu walikufanyia mazuri. Sasa kilichokuleta kuaga hapa kitu gani?
Mimi labda kikubwa zaidi nimekuja kuwaombeni, atakaporudi Muhogo Mchungu mumfikishie salamu kuwa mamake Rashid alikuja. Lakini bahati mbaya sikumkuta.
Mimi namshangaa huyu mama. Huyo Bi Star mwenyewe huyo, huyo si ndo mkwe wake Rashidi na sio ndugu yetu. Utakuwa wewe.
Utakuwa wewe. Sio ndugu yetu kabisa.
Huyo Bi Star umempata sio ndugu yetu wewe, ni sio kujua sasa ndo Rashidi. Kwanza mimi nakushangaa sana wewe. Mbona nakuuliza uchoki?
Subiri nikuulize. Rashidi huyo kafa, wameenda walituaga hapa. Tumesikia tu na watu, sijui mkwe wake Bi Star kafa, sijui kafa. Sasa tunachoshangaa, msiba uko Dar es Salaam, kilichokuleta wewe huku nini ndio tunachokushangaa?
Anatutafuta huyu. Mama mwache aende, kaja kuaga aende tu.
Unajua msilolijua sana usiku wa giza. Laiti mngalijua kilichonileta huku mimi, basi nadhani nyinyi wote mngenionea huruma mimi.
Haya, msiba wa mwanao umefika saa ngapi? Maana huyo Muhogo na Bi Star mpaka saizi hawajarudi.
Katumwa na Bi Star huyu.
Haina neno, mimi nashukuru tu jamani kwa Irene.
Kasalimia.
Haya.
Mama mimi nakwambia huyu katumwa na Bi Star. Haiwezekani Bi Star wenyewe hawajarudi. Jana usiku kang'ang'ania. Tumemtimua sasa hivi tena. Mama anataka nini huyu?
Alafu sasa huyu tuna uhakika naye gani kama mamake Rashidi? Hebu niambie, msiba wa Rashidi uko mjini.
Hatumjui.
Muhogo na mzee Bi Star hapa hawajafika. Yeye kaja huku kufuata nini?
Huyo Rashidi mwenyewe alomuoa Davina sijawahi kumuona, simjui. Leo mama yake kupu kupu. Ha! Mama mimi nakwambia huyu inawezekana hata sio katumwa tu na Bi Star huyu katumwa. Bi Star kakutafuta mama, katutafuta. Hebu fikiria mama. Baba kule kauza zile nyumba tumehama. Wenyewe mama nyumba nzuri, sisi tumehamia hapa. Wenye nyumba wao ina umeme, sisi kwetu hata umeme hakuna. Bado anaendelea kutuchimba Bi Star. Mimi nakwambia huyu katumwa na Bi Star. Aje kuhakikisha bado tuko hapa hapa au baba akatuhamisha.
Au aje kuangalia nyumba tuliohamia nzuri kama yao?
Katumwa na Bi Star, mimi nakwambia huyu inawezekana hata sio mama Rashidi huyu.
Mimi najua hivyo na ile tumemkomesha.
Vizuri kama katumwa na Bi Star, habari ndio imefika.
Kashindwa bibi. Tumemkomesha.
Vizuri.
Kasinzia.
Shikamoo bibi.
Marahaba baba.
Mambo yanaendaje?
Salama.
Kaka, niambie mkubwa.
Habari mambo. Safi fresh kama kawa.
Upo? Mwanangu, pole sana bwana.
Asante mwanangu, shapo.
Kama unajua mimi nilikuwa sijui kabisa yani.
Janga juzi hiyo mwanangu.
Juzi. Na mimi sasa hivi chombo sina hata maskani kwenyewe nakuja kimtindo sana yani.
Juzi mwanangu mzee kagonga sasa ile gari kataka kukimbia, sisi tunaikimbiza ile gari ndio nikapata accident.
Pole sana mwanangu.
Shapoa.
Lakini hospitali fresh nini?
Fresh, nimeenda kupiga x-ray ya kichwa hii, x-ray ya mkono hapa fresh.
Hakuna tatizo kubwa lolote nini?
Hakuna tatizo, uvimbe tu
Wapi?
hapa kichwani.
Okay. Pole sana. Mimi nilikuwa pale mwanangu maskani ndo nikasikia story na nini. Lakini nikasema kibinadamu ile unajua kuondoka hivi hivi bila kufanya nini?
Wewe kukupa pole, unajua pole zenyewe za sisi watu maskini. Si unajua matajiri na mali zao. Mimi mwanangu tajiri wangu kanyang'anya bwana chombo yani.
Ndio matajiri walivyo.
Sasa matajiri na mali yake, maskini na ndugu zake yani. Sasa wewe ndugu yangu maskini mwenzako, sasa tuje tupeane pole.
Tupo bwana hapa tunauguza vidonda hivi.
Lakini kama hujapata matatizo makubwa, mbona tu punde tu yani.
Mungu ndugu yangu mzima hii
Fresh kabisa yani.
Tupo bwana.
Sasa mwanangu, mambo ya juisi si unajua tena.
Najua.
Tanunua matunda nini? Na kwa hali yangu mwenyewe sasa hivi si unajua mimi tena maisha sina.
Sasa.
Maisha yenyewe sina sasa hivi sasa. Sasa hapa tunagawana matatizo tu. Sasa tunagawana matatizo hapa. Shika hii hapa mwanangu.
Da fresh mwanangu, pamoja mwanangu.
Au vipi?
Pamoja sana.
Hivi vinauli nauli nini vya kurudia nyumbani?
Fresh. Tumsalimie shemeji.
Na shemeji yako sina mwanangu, utakuwa maskini utakuwa na shemeji bwana. Aise.
Na sisi tupo.
Poa basi mimi ngoja basi ni nani, si unajua afu washikaji sio bwanangu. Unajua kwa nini? Unajua nimeambiwa mimi na mtu mmoja, yani hata watu wengine pale hawazungumzii kabisa swala tatizo lako.
Arusha kweli hata mchango wenyewe hajaleta.
Hawajakuletea hata mchango?
Hata mchango hajaleta.
Subiri. Subiri. Mwanangu poa. Bibi. Kweli.
Haya, asante.
Haya poa poa.
Bosi, mimi kwa naomba wale watu wako wale, yani umalizane nao tu mwenyewe. Yaani kwa sababu ni watu yani wasioridhika. Ni watu yani naona kama wakatili kabisa kwa kweli. Mimi kwa naomba kwa kweli bosi, kama inawezekana. Yani
Nisikilize wewe binti. Wewe umeajiriwa ndani ya ofisi kwa ajili ya kufanya kazi. Na chochote ambacho utakutana nacho ndani ya ofisi inabidi uwajibike kwa hali yoyote ile. Si unaelewa vizuri?
Lakini
kwa hiyo lazima upambane. Lazima upambane. Hizi habari unazotaka kuniletea za kijingajinga hizi, mimi sitaki kuzisikia.
Bosi wale jamani wakorofi, yani wa jamaa wanaonekana kabisa nini wakatili. Kwa kweli mimi naogopa. Yaani naweza hata siku moja hata nikawaambia ukweli, yani wakanipiga wakanipiga wakanipiga. Mimi siwezi bosi wangu.
Hello. Yeah, Mr. Chuma. Ndio. Basi sawa, mimi nakuja hapo kama baada ya dakika 45 hivi au lisali moja nitakuwa nimefika hapo. Okay.
Gishu, Mambo.
Abebi. Poa.
Shoga yangu mimi. Alafu siku nyingi shoga yangu hujanisuka.
Unajua bibi kazi nyingi sana lakini nikipata muda nitakusuka bibi yangu.
Utanisuka? Mimi nimekuita hapa Gishu shoga yangu na maneno nataka nikwambie.
Sema bibi.
Hivi ile siku ile ile wewe hujaniona?
Bibi sikukuona.
Kweli?
Kweli.
Mbona sura yako imekaa kama ina neno neno, lakini mtoto wewe naona umepania kunitoa roho wewe.
Hapana bibi.
Wewe utaniua mimi. Wewe kila nikikuangalia uso wako utaniua. Kumbe una neno muda mrefu umekaa nalo tu rohoni, kuniambia hutaki kwa nini?
Kweli bibi, sikukuona, ondoa hofu kabisa. Yaani sikukuona kabisa ni bibi.
Basi kama hujaniona ile siri yako usimwambie mtu yoyote, umesikia?
Sawa bibi, sitomwambia mtu.
Kumbe umeniona. Unanitegea, sio?
Bibi nilikuona.
Naomba usimwambie mtu yoyote, umesikia?
Ndio bibi.
Usimwambie mtu yoyote ile siri yako.
Haya bibi.
Haya, asante bibi, nashukuru kwa hilo.
Haya bibi.
Haya, asante.
Lakini bibi, jana nilikuomba ruksa nataka kwenda kwa rafiki yangu.
Hilo swala lako mimi nitalifanyia kazi, utatoka. Wewe usio na wasiwasi, umesikia?
Haya bibi.
Haya, asante.
Pia alinifurahisha siku ile wakati amelewa usiku. Akaja anaimba nyimbo zake.
Tumepona sana roho siku ile.
Acha tu acha.
Asifungie mlango siku ile.
Bana mbabu alikuwa ni hatari.
Katufungia mlango, katuacha nje, kaingia ndani kafunga mlango.
Na mimi bila kuchukua maji nikamwaga hivi akamshtua akaamka tungelala nje.
Tungelala jikoni siku ile. Siku ile asije pombe zake. Eti tumekatulia pombe, eti sisi wote tu humu ndani.
Mimi siku sikuwepo. Shida.
Siku ile ukwepo.
Hatari. Vipi?
Shikamoo.
Nani wifi yako wewe? Mbona unataka kunipa majaribu wewe mtoto wewe? Ha? Hivi unataka mimi nifungwe? Wewe unataka mimi nikufanye kitu kibaya ili nifungwe?
Maneno gani unaongea sasa?
Niseme wapi unisikie? Nishakwambia kwangu sikutaki. Kwani unielewi?
Utafungwa kwa mambo yako na tabia zako ndio zitakazo kufanya ufungwe, wala sio mimi. Ha? Na haya. Baby vipi? Sasa unatoa mkono wa nini? Ha?
Hamna.
Nyie msinitibue. Nyinyi msinitibue. Nitawavuruga sasa hivi, umenielewa?
Mvuruge nani bwana? Sasa kutibua kitu gani baby, njoo tuongee kitu kidogo. Njoo basi.
Hapa mpiti. Hapa mpiti.
Hivi kuna kitu gani hapa katikati yenu? Mnatakana nyie?
Nyama yao sasa maneno gani unaongea hayo?
Maneno gani nini?
Wewe unanitukana mimi? Wewe umefikia hatua kunitukana mimi?
Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli kabisa. Usinifinye bwana na wewe nini? Kama unamtaka sema.
Ninakuuliza umefikia hatua kunitukana eh?
Sikutukani, nakwambia ukweli. Kama unamtaka useme. Mimi nimemwita bebi wangu tukaongee. Unamzuia, unazuia nini?
Ndani hamuingii. Huko hamuingii.
Basi kama unataka mimi nisiingie, ingia naye wewe. Basi ingieni.
Ala. Oh, dali sana mdomo eh? Unajua sana kuongea eh?
Ah, sana.
Unajiamini eh?
Ndo kazi ya mdomo.
Kwa sababu baba mwenyekiti, baba mganga, si ndio?
Dada, kwani hayo yote yanatokana na nini dada?
Tena unyamaze.
Yakusanye hayo yote.
Tena unyamaze. Nitakuchakaza sasa hivi. Unyamaze tu hivyo hivyo. Ukitaka maelewano hapo mtoe uchangudoa wako.
Huyu sio changudoa, huyu msichana wangu bwana dada.
Huyu kimbulu simtaki. Ujisikie aibu kumuita msichana wako?
Aibu gani?
Hata mbona mfanani kwanza?
Kama meli imetua nanga tena mahala pake halisi.
Yaani wewe.
Lakini dada, hayo yote yanatokana na nini dada?
Wewe usinijibu. Usinijibu.
Hebu nisikilize.
Usinijibu.
Nisikilize basi wewe. Umeenda mpaka kwa mama yangu, umepeleka umbea wako, ushakuna kwako, umepata nini? Ulichofaidika kipi?
Kwa hiyo kimekuma alivyoenda kwa mamako eh? Sasa yeye na mamako si machangudoa.
Hakijaniuma chochote.
Mamako si mwalimu, wewe mwanafunzi.
Wewe hujitambui.
Mamako mwalimu wa uchangudoa, wewe mwanafunzi wake. Leno hili moja.
Mimi mwanamke.
Basi yaishe, maana naona mnaongea sana.
Kirahisi tunavyosema mtoe changudoa wako ndio atakwisha.
Dada, huyu sio changudoa.
Huyu kimbulu wako muondoe hapa ndio atakwisha. Bila kumuondoa hapa hayaishi. Umeelewa? Hapa niko kwangu, hamnipi mamlaka. Muondoe changudoa wako ndio atakwisha. Lakini ndani humo haingii.
Hebu naomba unisikilize vizuri. Tena unisikilize vizuri haswa. Mimi hapa ndo nishafika. Umefanya jitihada zako zote za kunivurugia mpaka kwa mamangu, umeshindwa. Umesikia? Ushashindwa.
Bana vipi? Na nani? Dar es Salaam kuna mtu anatafutwa bana? Dar es Salaam kuna mtu anatafutwa? Hamna mtu anatafutwa mjini hapa. Niambie Swaiba. Poa poa. Ah, kaka. Niambie. Upo Tolu? Tolu mnyama. Tolu mnyama. Mwili mkubwa. Huo mwili wako ndugu yangu Ulaya hela. Ulaya, huu mwili wako hela. Kwa sababu kule hata ukishindwa kucheza basket, hata ukiwa unaokota tu mipira watu wana ile mipira watu wanacheza ule mpira wa kupiga namna ile. Sasa hapo unakuwa mwanangu unakuwa umepiga mibegi hiyo. Mibegi kweli kweli mwanangu na nini? Unakuwa unasaidia wazungu tu yani. Hapo unapiga hela tu. Mpira wale jamaa wanapiga kwa sababu ule kuna namna yake kwanza yani unaona mtu anajiweka weka sawa. Basi anashika namna yake anaulengesha sasa yani.
Jamaa na shabaha wale anaushika namna hii yani. Basi unaona moja, mbili, hapo shati mtoto wa kiume uchezeshe kiuno. Hata wewe mwanaume mwanangu unajiweka sawa. Kiuno kile. Moja, mbili. Mazima hiyo mwanangu. Viwanja vya kijani. Bwana Ulaya la bwana. Lakini sio tunakomaa hapa hapa Bongo. Wakubwa. Poa. Bana shwari. Ah, bosi upo?
Bosi nipo ndugu yangu.
Tajiri.
Nipo.
Kaka unatisha.
Mambo vipi?
Sogea karibu.
Sawa.
Kaka unatisha.
Ndio.
Unatisha. Naona kuna soda vipi?
Kama kawaida bajeti ama nini kama vijana kama hivi.
Haya masanduku ya nini haya? Haya.
Au kuna mambo fulani hivi.
Ah. Sasa nikwambie kitu ndugu yangu.
Ndio.
Sijui unasikia vizuri au tusoge pembeni.
Nakusikia.
Unasikia?
Nakusikia vizuri.
Ah. Nasema hivi. Ah! Mwanangu hii compressor kama ya kwako hii.
Ah, ya kwangu hiyo.
Ya kwako eh?
Yaani vitu vyote hapa vimekamilika.
Kabisa mwanangu. Hapo mwanangu napiga rangi kabisa yani.
Rangi kama kawaida.
Sawa sawa. Sasa sikia mwanangu. Mimi bana sasa hivi kule nilikuwa napiga kazi kidogo nimefukuzwa ndugu yako. Kwa hapa nilipo sikufichwa ndugu yangu. Wewe utakuwa bosi wangu, si ndivyo?
Sawa sawa kabisa sasa.
Yaani niko katika hali mbaya. Fanya mpango hata 10,000 tu, 10,000 tu. 10,000 tu.
Ah, kwa mimi na mwanangu hali mbaya.
Acha masiala bwana wewe.
Hali si nzuri. Hivi hivyo ninavyokuambia mwanangu. Amini.
10,000 tu, 10,000.
Amini ninavyokuambia.
Basi fanya 8,000, 8,000.
Hapana.
Eh?
Hapana. Yaani hapa nilipo labda na jelo.
Eh. Hiyo dharau.
Ah, sio dharau mwanangu.
Hiyo unaifanya wewe dharau. Mimi ngoja hiyo nauli ya kutoka nikotoka nyumbani kwangu kuja mpaka hapa ni shilingi ngapi?
Sikiliza vizuri.
Naweza nikatoka nyumbani kuja kuomba shilingi 500 kweli? Au unataka kunitumia kwa sababu nimepata matatizo nini kunidharau?
Yaani kutokana na mimi nilipo.
Hiyo dharau.
Ah, sio dharau, kutokana na mimi nilipo mwanangu.
Hiyo dharau bwana wewe. Mimi siwezi kuomba shilingi 10,000 na una jero.
Hapana. Mimi kutoa hiyo jelo.
Hiyo dharau.
Hapana.
Hiyo dharau.
Sio dharau mwanangu.
Kweli tena.
Hali mbovu, tunaona maisha yenyewe yanabana.
Najua kweli maisha sawa yanabana, lakini wewe sio kunipa mimi shilingi 500.
Mimi najua.
Ndio nakwambia wewe sio kunipa mimi 500. Mimi na tumetoka mbali.
Mimi nafahamu kabisa. Mimi naomba niwe radhi kwa hili. Kwa leo.
Ah.
Yaani kwa leo.
Basi haya fanya basi hata 3,000 tu mwanangu.
Hapana.
Buku tatu tu.
Mwanangu jelo ikutoe.
Anyway, nipe hiyo 2,000 niondoke bwana.
Hapana, jelo mwanangu.
Hivi brother, mbona unakuwa hivyo?
Yaani nisikilize mwanangu. Jinsi unavyoona kuona vijana wanapiga kazi hapa lakini mwenyewe maisha hapa mimi mwenyewe najua alivyo. Kwa niwe radhi ila siku nyingine inshallah Mungu akujalie. Ila leo nikupe hiyo kwanza.
Ah, mimi kwa 500 siwezi kuchukua.
Hapana.
Ndio nakwambia siwezi kutoka huko nilikotoka nipate 500 kweli.
Niwe radhi kaka, niwe radhi.
Bora nitembee kwa mguu bwana. Bora serious, bora nitembee kwa mguu.
Hapana, niwe radhi. Hapana.
Ndio nakwambia ngoja.
Hapana, fanya hivi mwanangu.
Sikiliza. Mimi siwezi kutoka nilikotoka. Mimi nakuja kwako wewe ndugu yangu.
Najua.
Tumesaidiana mambo mengi.
Najua.
Unajua vitu vya namna. Sasa wewe usikunipa mimi shilingi 500, 500 hela.
Mwanangu ndicho kilichopo.
Hebu tuone kwanza hiyo 500 yenyewe. Sasa hela ndugu yangu hii hapo unayo kabisa yani.
Mwanangu vijana
20,000 basi fanya tu 10,000, 10,000 tu. Fanya 10,000.
vijana nauli, vijana nauli. Tunaona vijana walai, vijana sio wanapiga kazi hapa nauli jioni, jioni.
Sasa usiwe hivyo bwana, usiwe hivyo kweli tena. Hiyo unaifanya wewe dharau, hiyo dharau.
Sio dharau mwanangu.
Maisha ya bado, haya maisha hujayapatia, kwa na ofisi kama hivi hujapatia.
Hapana mwanangu, sio dharau. Tunaona wameketi vijana wataka nauli, watakula mchana.
Ndio nakwambia huwezi kunipa mimi shilingi 500 sasa.
Mwanangu wewe siku nyingine tutaonana mwanangu. Usijali, usijali. Siku nyingine tutaonana mwanangu, usijali.
Eh bana, vipi kaka? Mambo yanaendaje bwana? Upo mzee? Shwari kabisa. Bana, fanya mpango wa tabuku hapo. Fanya mpango wa buku. Mwanaume mwenzio ukiona hivyo.
Nimekwama mchenzo. Anakuwa niko off mchenzo.
Sikia. Fanya mpango wa buku mwanangu.
Na niko off ndugu yangu.
Kweli tena bana.
Bosi ndio tunategemea na
Sasa bosi mwenyewe anakutegemea nini bwana, sasa mambo ya namna hiyo bwana.
Wewe unamtegemea bosi ndugu yangu.
Fanya mpango wa mambo ya kula bwana. Eh?
Unamtegemea bosi. Nimekwama mchenzo.
Afu kumbe nyewe urafiki wenu mtu akiwepo kazini, mtu akiwa hayupo hapa urafiki unakuwa hamna.
Hamna.
Ndio maana yake hiyo.
Hamna. Sasa pesa anachukua.
Ah. Kwa hiyo nije baadaye.
Zunguka kimtindo basi, uje baadaye kidogo.
Baadaye kidogo. Kama saa ngapi hivi?
Saa 8 8 hivi.
Saa 8. Nakuja kweli unajua.
Wewe njoo utanikuta tu.
Sawa sawa.
Unataka twende bwana, vipi kwani? Kama wala Kipemba na yeye.
Mambo vipi?
Mwanangu. Bana poa. Pamoja. Hamna noma. Ha?
Haya watoto.
Hamjambo watoto? Marhaba, vipi hali zenu? Mmeshindaje leo? Kweli. Naona leo mmechoka choka sana, vipi leo? Lakini michezo pamoja na masomo, masomo vipi yanapanda? Ah, vizuri sana. Mnatakiwa msome pia na michezo pia ili kujenga afya kidogo. Unajua?
Mimi acha nikushukuru kwa niaba ya watoto.
Sawa sawa.
Tunakushukuru sana kwa moyo wako, maana ni watu wachache sana wanaoweza kupoteza muda wao wakatoa mali zao kwa ajili ya kuja kuwaona watoto. Mungu akubariki sana kwa sehemu uliotoa. Mungu akuongezee maradufu. Karibu sana. Labda kuna kitu unataka kuambia watoto?
Mi kwanza napenda kutoa shukrani za dhati kwako.
Okay.
Unajua una ujasiri na umetumia busara sana kuishi na watoto, na kadri unavyowalea na wanakupenda inaonyesha kwamba unatumia busara sana kuishi nao.
Okay.
Unajua mtu kuishi na watoto ambao sio wa kwake ni jambo gumu sana na inahitaji ujasiri wa hali ya mali.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Sawa sawa, leo kampuni yangu nimeamua kuja kutoa sadaka kidogo na kujumuika na kupata faraja na kufurahi na watoto. Hili ni jambo ambalo kila binadamu anatakiwa kulifanya. Haijalishi mtu unacho kikubwa ama kidogo, lakini kuwajali watoto mayatima ni jambo linalotakiwa katika jamii.
Nashukuru sana.
Yeah.
Haya, asante sana.
Naam.
Nakushukuru sana tena.
Sawa sawa.
Karibu tena siku nyingine.
Sawa sawa.
Ujaribu kuambia na watu wengine tuwajali watoto wao, watoto hawa. Pia sio kwa ajili ya kuwaletea tu vitu kama hivi.
Naam.
Unaweza ukajikomiti labda ukasema mimi nitachukua watoto wawili ambao nitawalipia school fees.
Sawa.
Inakuwa ni nzuri sana kwa sababu kwa ajili ya faida ya maisha yake ya baadaye.
Ya baadaye. Sawa, hilo nitaliangalia, nitalifikisha ofisini alafu tutajaribu kukaa tuangalie nini cha kufanya katika hichi kituo.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Haya, asante sana.
Nashukuru mama Sema.
Karibu tena.
Asante.
Haya, asante.
Hawa watoto nimewaachia vya kutafuna tafuna kidogo. Kwa hiyo mchangamshe changamshe mdomo kidogo, sawa?
Aya.
Kwaherini.
Aya.
Jioni njema.
Aya, asante.
Bosi.
Nimekuita kwa sababu nataka tuzungumze. Nimesubiri saa 3. Laiti ningezungumza pale pale, labda ningi pengine kukutukana ama kufanya jambo lingine baya zaidi.
Kwa nini bosi?
Ilikuwa unangojea kupokea zawadi mpaka waandishi wa habari waje. Ulipokeaje zawadi bila waandishi wa habari?
Bosi, yule mtu alikuwa katika haraka, asingeweza kusubiri.
Haijalishi, ile inatupa mileage sisi. Umeona, kama yeye anakuja hapa na waandishi wa habari wanakuja, watu wanaelewa kwamba kituo hichi kinahitaji msaada.
Sawa bosi, lakini basi mimi nikuombe huo unaongea nao, kwa sababu kuna mtu mwingine anasema mimi natoa kutoka moyoni mwangu. Ni sawa unavyosema kitu hiki hakihitaji sijui msaada wa dini, sijui Ukristo wala Uislamu. Sawa, inahitaji mtu mmoja mmoja. Lakini mtu mwingine anasema mimi natoa kwa imani yangu, sihitaji kwamba yawepo magazeti, sijui TV, sijui nini, yani hataki media yoyote.
Ndio, lakini unajua fika kwamba hichi sio chuo cha dini, si ndio?
Sawa.
Hakijali dini yoyote. Sasa tusipopata publicity kutoka kwa sehemu mbalimbali, watapata wapi watu chakula? Unajua mimi nimetumia nguvu gani kumconvince mpaka aje hapa?
Naomba nisamehe.
Na unajua nikipiga simu waandishi wa habari wanafika kama nyuki. Tafadhali lisirudie tena jambo hili.
Naomba nisamehe.
Okay. Endelea na kazi zako.
Asante.
Sawa. Vipi chakula kilichokuja kimetosha?
Hakuna mafuta tu, ndo nahisi kumepungua mafuta.
Bikidide?
Bikidide ndo nilikuwa namsubiri ili nimuage. Kuna mtoto ameenda kumuogesha ili nijue kuna nini zaidi kinahitajika.
Right. Okay, mimi naenda.
Haya, asante.
Shikamoo ifi.
Shwari, niambie. Umenifurahisha leo.
Nenda zako huko.
Yaani umenifurahisha sana leo.
Aha.
Vitu adimu.
Unaenda zako huko bwana, mimi naenda zangu.
Unajua wewe, yani katika siku ambazo umenifurahisha leo siku ya kwanza. Kweli na
Kwa siku zote hizo sijakufurahisha. Siku zote hizo sijakufurahisha.
Yaani leo naona ndo siku ambayo kwa kweli umenipa vitu adimu. Sasa sikia basi. Baadaye nakuja gengine.
Haya, poa.
Sawa.
Pole wako si.
Amna.
Haya, poa.
Haya.
Haya.
Mkwizu. Mkwizu.
Naam.
Hivi masikio yako yananta?
Kivipi yani?
Nimekwambia nini kuhusu changudoa wako?
Changudoa?
Nilikueleza nini kuhusu changudoa?
Huyu ni msichana wangu dada, sio changudoa bwana.
Ni changudoa, msichana wako ni yule ulofukuza humu ndani. Umemuondoa kwenye changudoa chako. Si ndio? Ushaona kituo cha polisi kila anayekuja nifungulie jalada, si ndio?
Dada, sikia nikwambie. Naona kama umevuka mipaka sasa. Sawa. Cha msingi naona hii nyumba iuze, kila mtu afe na chake, kwa sababu unaona kama una mamlaka humu ndani, unajiona wewe ndio wewe, yani mimi sikuelewi.
Iuzwe nyumba sababu ya changudoa. Nyumba hapa haiuzwi.
Nyumba inauzwa, kila mtu afe na chake.
Haiuzwi, haiuzwi, haiuzwi.
Nenda bwana kule.
Tibela. Karibu, mambo.
Poa.
Za kwako?
Nzuri, habari za kazi?
Nzuri, salama, karibu. Karibuni.
Niambie.
Poa, tu za kwenu?
Nzuri.
Ehe, niambie mambo yanaendaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona kweli umetaka kupigana.
Niambie issue zinaendaje?
Namshukuru Mungu zinaenda vizuri.
Eti.
Karibu.
Kama tulivyokubaliana.
Okay.
Siku mbili tu nimefika.
Okay.
Huyu hapa anaitwa Kadada.
Okay. Karibu Kadada.
Asante sana. Ndio yule anayejishughulisha na zile habari nilizokuambia. Vile ambavyo sijakwambia nadhani atamalizia yeye.
Okay. Kadada. Karibu sana.
Asante sana.
Nadhani amekueleza kila kitu.
Yeah.
Alikwambia hela kiasi gani inatakiwa.
Ameshaniambia.
Okay. Kingine kuna wazungu wanakuja kwa ajili ya hiyo issue, itakuwa tarehe 16.
16.
Tulichokuwa tunakifikiria kwa sababu watakapokuja kutakuwa na kupiga picha, yani kutakuwa na vitu vingi, ili at least watoto wazoee mazingira. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria nikuombe watoto wako waje wakae at least hata wiki mbili, wiki moja na wiki moja kabla ya kuondoka. Lazima watoto watoke direct kwenye kituo na wale watu wasione kama watoto wametoka nje. Sijui.
Umenipata?
Sasa sijui mnataka kuwafanyia, yani sijui watoto wangu wanataka kuweka kwa mfugo gani au kitu gani mnataka kuwajengea watoto kuweka kwenye kambi pamoja na watoto yatima? Mimi haina shida, pesa nitatoa, pesa ninayo lakini kuchukua watoto wangu weke kwa watoto yatima.
Sikiliza kwanza.
Hapana, isedu.
Inabidi ukubaliane na hili swala kwa sababu kama nilivyokuambia, ina maana wale wanatakiwa waje wawakute watoto hapa. Sasa unaposema inakuwa ngumu, inashindikana, usiniangushe basi shoga.
Mimi sijakataa, kama ingewezekana watoto wangu ningewaleta. Nawafuata nawaleta. Lakini kwa kusema waje wakae hapa wiki mbili zote kwa watoto wa yatima, watoto wangu watabeba kitu gani? Yaani watajijengea nini pale?
Kwani wiki mbili unaona nyingi?
Na sijui. Labda nikajifikirie kwanza.
Labda dada nikwambie kitu kimoja. Mzazi yoyote anayetaka elimu nzuri kwa watoto, kwa sababu nilimweleza Tibera kwamba watakapokaa kwenye hichi kituo na watakapochukuliwa, wewe ukilipa hizo hela milioni 5 ndio forever. Kitakachofanya labda tutafanya njia zozote bosi ambacho tutafanya, utakuwa unawasiliana na watoto wako. Lakini kusema kwamba watakuwa nawasiliana kama labda na anti. Kwa hiyo hata kabla ya kuwaleta kwenye kituo watoto lazima uwaambie ukweli. Na hiyo unafanya kwa ajili ya maisha yao ya baadaye.
Hata kama ni kwa kweli sijafiki, sijui, ngoja nikalifikirie kwanza nitawapa jibu. Lakini kuweka watoto wangu pale, hapana, nahisi kama kuna kitu utawajengea.
Sikiliza nikwambie.
Sijui nataka kuwafundisha nini watoto wangu.
Naomba nani tupe muda tafakari hata siku mbili.
Hapana Tibera.
Tazungumza naye vizuri ataelewa.
Hapana. Mimi nahisi tusitaki kupoteza muda, labda hukumueleza vizuri.
Nilimweleza kila kitu.
Alinieleza vizuri na sasa umeniambia nimekuelewa. Labda naomba tu mnipe muda mchache nikatafakari, nitawapa jibu.
Anyway, haina shida.
Tupe muda mfupi tu tutakuletea jibu.
Okay. Okay.
Asante.
Haya, karibuni. Kuongea naye vizuri.
Niliongea naye sasa.
Sasa imekuwaje?
Hapana, ngoja naondoka, naongea naye sasa hivi nitamshawishi atakubali.
Tibera, usinipotezee muda wangu.
Hapana, tafadhali.
Haya.
Na mimi sitaki kukosa hili dili. Nakwambia nipe siku mbili tu nitaongea naye ataelewa.
Uliomba siku mbili, saizi siku mbili.
Siku mbili tu.
Siku zinaenda.
Oh. Hodi. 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 Nimetoka huko. Wakubwa wameniambia kwamba marehemu Rashidi kilichomsibu ni ubinadamu. Yaani binadamu wenye roho mbaya ndio waliondoa roho yake. Na sio kwamba amesibiwa kwa njia ya sihiri wala uchawi. Isipokuwa ameenda kwa njia ya kawaida kabisa. Walikuwa na mambo yao ya ugomvi wao huko, ndio wao waliopelekea kuchukua roho ya Rashidi. Sasa kinachoendelea hapa ni kwamba Davina apelekwe mizimuni. Akifika mizimuni tuwakabidhi wao, kwa sababu ana mawazo ya mumewe. Kaondoka ghafla. Afadhali labda angelimuuguza au angesema kuna sehemu anaumwa mara 15, ukasema kwamba amemtibia au amejua mwenzake anaumwa. Mtu aliyokuwa anaongea naye dakika 15 kabla ya kifo chake. Kwa hiyo hii imemtatiza. Kwa hiyo tumpeleke pale kwenye nani, kwenye mizimu tumkabidhi huyu. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa. Kwa hiyo la maana ni kwamba twendeni mizimuni, twendeni mizimuni tukamkabidhi Davina pale. Hicho ndo kikubwa. Hii twendeni. Tumechelewa siku nyingi utakaa huko. Sisi tunatengeneza kwetu.
Kunifulia mimi ndo nitakuwa nimekosa kujiheshimu.
Unanizoea vibaya. Kuko nikufulia unavyotaka wewe, wewe vipi? Hebu nipotezee mimi hapa sasa hizi. Alafu nakuona siku hizi unanizoea zoea. Usinizoee mimi, usinione hivi hivi, sio umenielewa? Sitaki mambo ya kishenzi shenzi mimi.
Nani mshenzi?
Ah.
Jiangalie.
Wewe si mwanamke, weka hapa.
Kutyanga tyanga mpunguti. Kutyanga tyanga mpunguti. Kuibalanga mikongo, kuibalanga. Apeleka nchunga da kuibalanga mikongo, kuibala. Kutyanga tyanga mpunguti. Kutyanga tyanga mpunguti. Akutyanga tyanga mpunguti. Akutyanga tyanga mpunguti. Apeleka nchunga. Akutyanga tyanga mpunguti. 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 Apeleka nchunga. Epeleka nchunga. Yena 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 yena. Mtoto huyu tumemleta hapa mbele yenu. Mwenzie kaondoka. Kama mwenzie kaondoka, kama hatujui kinyongo cha watu, ubinafsi wa watu, chuki au nini hatujui. Tunakukabidhini mtoto huyu, asiote ndoto mbaya, kila kitu chake kiwe sawa sawa jamani, Tunawakabidhini, nyinyi ndio wakubwa. Tutawapeni kafara yenu. Lakini kwanza tunaanza kuwaombeni hapa mtoto huyu mumlinde. Nyinyi ndio wakubwa katika shughuli hii. Mke wangu na wewe lombogeza huko. Haya hapa sasa shughuli imekwisha. Kisha hapa. Kisha. Sasa jamani, ndio kama hivyo. Tutawapeni zawadi ili mpate kutufanyia kazi yetu ya kutulindia huyu mtoto. Nyinyi ndio walinzi. Mama utainuka mara tatu eh? Kaa tena chini. Tena. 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 Haya, nyanyuka, pita moja kwa moja. Pita moja kwa moja. Tumebaki nanyi mizimu. Kama kuna jambo lolote bali lilifanyika, alifanyiwa yule mumewe au yeye mwenyewe kafanyiwa, basi nyinyi tena mlinde. Shughuli yote ndio tumemaliza hapa. Hapa nyinyi ndio wakubwa, tumekukabidhieni shughuli hii. Chonde chonde, anungua paliki, anungua kunani. Tayari imekwisha mke wangu.
Njoo ofisini hapa.
Yes boss.
Hivi una akili kweli wewe?
Ndio.
Subi na wenzao wapi?
Wameondoka.
Wameenda wapi?
Sifahamu.
Kwa hiyo na wewe sasa hivi una mamlaka ya kumruhusu mtu ambaye anakuja kunisubiri mimi ndani ya ofisi.
Bosi, walikusubiria sana, ikabidi tu mimi niwaruhusu.
Kwa nini umebadilika wewe? Na kwa nini umekuwa hivyo ajabu ajabu? Kwani kila kitu unachokifanya wewe hakieleweki? Sasa hivi umekuwa umefanya mambo vururu vururu hayaeleweki, umekuwa wa ajabu ajabu. Nani aliyekupa madaraka ya kuwaruhusu wale?
Bosi, hapana, ila wenyewe walikusubiria sana.
Sio hapana, sio swala la hapana na kusubiri. Mamlaka yako kakupa nani? Kwa nini unakuwa mjinga kiasi hicho? Sasa basi, nisikilize vizuri. Nielewe vizuri. Fanya utakavyofanya na wahitaji hapa ofisini. Nimemaliza. Endelea na kazi zako.
Mama ndio hivyo, haya Mwenyezi Mungu mambo yapanga. Kwa hiyo mama, la muhimu ni kwamba jipe moyo, jipe nguvu. Mambo ya kawaida yanatokea, basi jitahidi kumsahau mwenzako. Unaona, hilo ndo la muhimu.
Msikia baba yako eh? Sasa unatakiwa uwe na amani, uchangamke kama ulivyokuwa mwanzo, sawa? Kwa sababu hivi vitu sio wewe peke yako vimekutokea, kila mtu imewatokea. Sasa sio ajabu kwako. Umesikia mama? Sasa sisi tunaenda kama unavyojua baba yako kule kaagiza tu vitu hivi viuzwe au ng'ombe sijui ufanyeje, tumeagiza agiza tu, hatujui. Tunatakiwa sisi wenyewe twende vile tulivyoagiza ndo vile wametutafutia nyumba tunayoitaka sisi. Umenielewa? Kwa hiyo wewe baki tu salama mama.
Okay mama, nilikuwa naomba kama inawezekana ubaki na mimi hata kwa muda mchache, baba atangulie. Naona kama nitazidi kuwa mpweke.
Hapana mwanangu, hapana. Si unajua nyumba mwanamke. Sisi tunatakiwa tuende kule tufanye usafi. Walivyonipangia siwezi kujua na baadhi ya vitu vingine unajua vya baba yako vimewekwa, sijui kama vimewekwa tunavyotaka sisi. Sawa mama. Wewe ukishapumzika basi tutapigia tu taarifa utakuja kule. Sawa.
Lakini pia na sisi tutakuwa tunakuja mara kwa mara huku, hasa mimi kwa sababu sasa hivi naona huku shughuli zangu nyingi zitakuwa huku.
Oya. Vipi wewe?
Shwari.
Levo.
Poa, karibu.
Naona upo. Kama kawaida uongo.
Kama kawa.
Mwendo ule ule. Naona vitu vinazidi kuwa hiha. Mambo yanazidi kushamili mama.
Hivyo hivyo. Acha tu.
Eh?
Sasa hizi.
Salama, karibu anti.
Anasema bei gani?
300.
Pesa moja.
Haya.
Asante.
Haya.
Niambie.
Yaani hapa akili haifanyi kazi vizuri.
Kwa nini?
Wewe madeni mpaka nachanganyikiwa.
Sasa ndugu yangu madeni, madeni. Eh? Mimi mwenyewe mbona nadaiwa hapa kijijini?
Unajua tatizo lako hili? Yaani unavyonipa moyo vile usiwe mwoga na maisha, na unajua kabisa hapa yani biashara mwenyewe unaiona yani. Na madeni kibao, sina hata cha kufanya. Umeniahidi vitu vingi hujafanya hata kimoja. Alafu ni usiwe na wasiwasi na maisha. Nataka kuanzia kesho asubuhi tunaamka wote alfajiri tunaenda sokoni kununua mzigo. Wewe unakuja unakaa hapa, mimi nachukua nyanya na vitu vidogo na nazunguka navyo kwenye beseni mtaani. Maana sasa nina madeni hata sijui nalipaje.
Nikwambie kitu. Huo mpango unaotaka kupanga hata uendani na mimi. Mimi nakwambia ukweli.
Yaani mpango wa ndani na mimi kabisa. Hebu niangalie mimi jinsi nilivyo hapa kijijini, afu jinsi nilivyo mimi mwenyewe mnicheki yani, au sio bwana? Afu ndo ongee vitu kama hivyo hapo yani. Yaani haviendani kabisa. Kwanza mimi na plani moja kali sana. Yaani sasa hivi na mpango mzito. Unajua pale kwetu pale, sawa, kwa marehemu baba yangu pale. Sawa. Pale nje usipamekaa barabarani vizuri. Yaani pale na mpango sasa hivi wa kushusha frame, yani nataka nipige frame, sawa? Yaani frame za maana. Afu nzuri zaidi sasa. Frame moja nakupa pale. Ukae upige business yani.
Wewe mipango yako kila siku haikamiliki. Ushaniahidi vingapi hujafanya?
Sasa wewe tatizo lako sidhani mpango ukipanga leo basi leo leo unatiki. Eh? Yaani mipango jinsi ilivyo, hata nyumba ukijenga uweze nyumba ukajenga vipi? Mara moja umemaliza tu. Eh? Unajenga unasimama, unajenga unamaliza. Umeona? Ushaona mpaka hapo? Yaani ndio jinsi ilivyo, mipango haijaseto. Na sasa hivi kuna watu wangu wa mjini huko naongea nao, lakini mipango yaani ikikaa vizuri wewe mwenyewe utafurahi. Eh?
Nimechoka na hiyo mipango. Ushaniahidi vitu vingi vingi vingi, hujawahi kunitimizia hata kimoja. Mimi nimechoka bwana, nimechoka kabisa.
Sasa mimi nilikuwa natoka zangu hivi naenda zangu juu hapa mara moja. Sawa.
Ndio tabia yako. Yaani hicho ndio ambacho wewe unakiweza. Kuzurura tu kukaa vijiweni hicho. Hicho unakiweza sana tu.
Sikia nikwambie baadaye basi.
Nenda baba, nenda. Nenda, nenda.
Upepo unavuma vizuri. Uko vizuri. Hakuna lile vumbi wala nini, zaidi tu ni ya upepo, uko poa zaidi.
Bikidide, mimi naona hauko serious.
Yaani kuna vitu vingine unaviongea havina maana. Toka asubuhi umefika, umeambiwa lakini hujatuambia. Kwa nini usiambie utawala? Kwa nini usiambie, usiseme jamani kumetokea 1 2 3? Unaniambia sasa hizi ili nifanyaje?
Tangu asubuhi kwa tunafanya jitihada ya kuweza kumtafuta.
Jitihada gani ulizokuwa nazo wewe? Ulitoka hata nje ya geti?
Tumezunguka sehemu hii yote hatukumuona.
Nani kawaambia kama mtoto akitoka anazunguka hapo unamuona?
Sasa hoji ningefanya nini wakati mimi ndio nimetafuta kila sehemu na wenzake pia tumesaidiana kutafuta, labda tukikaa tutamkuta sehemu anacheza na.
Bikidide, nakwambia una matatizo, una matatizo. Mimi unanichosha akili, mawazo na ufahamu. Yaani hichi kituo kingekuwa cha kwangu kiukweli leo huna kazi. Nakwambia I'm very serious. Kama kituo kingekuwa cha kwangu leo hauna kazi. Siwezi kuendelea kufanya kazi na mtu mzembe. Lawama zote zinakujaga kwangu kwamba mimi siangalii watoto. Hivi unafikiriaje? Angekuwa mtoto wako ungemwachia kiasi hicho? You are not serious kiukweli, yani sikuelewi. Sasa na bosi akija uaga nalalamikia mimi. Naomba nimpigie ili uje uelewane naye wewe mwenyewe. Ala. Samahani bosi, umeshatoka ofisini? Nilikuwa nakuomba mara moja hapa kituoni. Kuna mtoto mmoja amepotea. Bosi, naomba ukija hapa ndo tutajua. Mimi nimetaka uje ukutane mwenyewe na Bikidide akuelezee kwa sababu mimi sielewi kitu chochote. Sawa. We ni mtu mzima, una watoto, una wajukuu.
What's going on?
Muulize vizuri.
Nini Bikidide?
Kuna mtoto amepotea. Mimi nilipoondoka hapa niliingia kule ndani nikahakikisha watoto wote wamelala. Lakini nimerudi hapa asubuhi naambiwa mtoto mmoja amepotea.
Tea. Ni mtoto gani yule aliyopotea?
Ni yule mvulana mrefu mrefu yule nani? Anaitwa nani? Nani Maliki.
Unajua Malik tulimpata wapi?
Yes, ndo aliletwa na dada fulani hivi.
Yes, tutawaambia nini? Wakija kumuuliza Malik leo, Malik enda wapi? Tutamwambia nini yule dada? Bikidide, huu ni uzembe wa hali ya juu na sintokubali. Tea, tutaanzia wapi?
Sio hivyo bosi, sio hivyo bosi. Umeelewa? Niko na miaka mingapi mimi niko hapa naangalia watoto.
Haijalishi hata ukiwa na miaka 100, kama unaweza kupoteza mtoto wangapi huyo anapotea.
Sasa sijampoteza mimi, niliwahakikisha ndani wamelala wote.
Na uhakikisha asubuhi wameamka wote.
Umeelewa? Sasa asubuhi ndio nimefika hapa nimekuta hawapo, hayupo mmoja. Sasa mimi nifanye nini? Ndio niko katika harakati za kuwatafuta pamoja na wenzake tunashughulika kumtafuta. Sasa utaniambiaje mimi napoteza watoto?
Bikidide, nimekukataza, hauna harakati yoyote ya kuifanya wewe bila ya kuiambia management kwamba jamani mtoto amepotea. Utawala ndio utajua wanafanya nini. Wewe una uwezo gani wa kufanya huyo mtoto? Unamjua hata alitokea wapi? Wewe umeletewa humu ndani mtoto umsaidie, umlee, umtunze. Una wasaidizi lakini sielewi mnafanya nini na hao wasaidizi wako. Bikidide, kesho nataka nikuone wewe na wasaidizi wako. Nataka maelezo ya kutosha, ya kutosheleza.
Thank you, sir. Thank you. Thank you. Make sure tunajua simu zote za ndani. Sawa, tunaelewa mtoto ametokaje tokaje. Hatuwezi kuwa tunapoteza watoto namna hiyo. Hatujui saizi anakwenda kulala wapi, hatujui yuko kwa nani, hatujui kitu gani kinafanyika kwa mtoto huyo.
Kingine labda niombe bosi, kwa sababu saizi muda umeenda, hatuwezi kusema tunaanza kufanya kitu chochote. Nikuombe tupumzike, ila kesho lazima tutafute watu hata wawili watatu waende kule sehemu ambazo mara nyingi tunaletaga watoto wanapotea huko, labda tuende kule Fire, tuende sijui huko Temeke, hata pale Buguruni pia watoto wanakuaga omba omba, tuangalie. Tunaweza labda wakawa wenzake wamemuudhi akaamua kukimbia au chochote kimetokea, mtoto akaamua kukimbia, hatuwezi kujua kipi kimempata. Mimi nikuombe hivyo bosi wangu.